Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Halo, kwa majina naitwa Gasto Hilary Mtweve. Mimi ni mshauri wa masuala ya fedha na uchumi, lakini vile vile mimi ni certified life coach. Mimi ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Umuhimu wa Mfuko wa Dharura. Sasa leo nataka nikupe kitu ambacho kitaweza kukufikirisha kidogo. Wakati mtu mmoja anafurahia na kununua shela kwa ajili ya mpendaye, kuna mwingine yuko ananunua sanda kumzika mpendaye. Wakati mwingine anahangaika na kufurahia kwa kupata kiatu kipya cha thamani, mwingine yuko hospitali anaondolewa mguu wake. Wakati mmoja anahangaika kutafuta shule ya gharama ya kupeleka wanaye, kuna mwingine yupo anawahamisha na kuwarudisha shule ya kawaida kwa kushindwa kuwalipia. Haya yote ni majanga ambayo yanatokea duniani ambapo wengi yanatukuta japo hatujiandai kwa majanga hayo. Sasa leo nataka tuongee umuhimu wa kuwa na mfuko wa dharura kwa ajili ya kujikinga na majanga pindi pale ambapo yataweza kukutokea.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Utafiti uliofanywa na gazeti la Money Magazine lilisema kwamba 78% ya watu wote duniani ndani ya miaka 10 watakuwa wamepatwa na dharura. Sasa ufuatao ni umuhimu wa kuwa na mfuko wa dharura kwa kila binadamu aliyepo duniani. Umuhimu wa kwanza wa kuwa na mfuko wa dharura ni kukusaidia kupunguza ukubwa wa majanga uliyoyapata. Sasa kama tulivyoongea mwanzo kwamba unaweza ukafiwa, unaweza ukafukuzwa kazi, unaweza biashara yako ikafa. Sasa kwa uwepo wa mfuko wa dharura hautafanya janga lile lisiwepo, lakini itapunguza ukubwa wa janga lake. Kama umefiwa, umepoteza umpendaye, usiwe tena na tatizo jingine la kushindwa kumuhifadhi yule umpendaye kwa sababu ya kukosa pesa. Kama umefukuzwa kazi, usiwe na janga la pili la familia yako ya kushindwa kuweza kupata matumizi ya kila siku. Kwa hiyo cha kwanza, uwepo wa mfuko huu wa dharura unakusaidia kupunguza changamoto itakayoletwa na majanga hayo.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Tipu nyingine ni kwamba inakusaidia kuanza kuwa na tabia ya kuweka akiba. Kama tulivyosema toka mwanzo kwamba mfuko wa dharura unapaswa uamue na kuanza kujinyima baadhi ya maeneo mengine ili uweze kuweka akiba pembeni ya kuweza kukusaidia baadaye. Kwa kufanya hivyo, unakuwa tayari unaingia kwenye tabia ya uwekezaji, uwezo wa kuanza kuweka akiba ambayo ndiyo msingi wa mafanikio ya kifedha na kiuchumi. Sasa tipu nyingine ya umuhimu wa kuwa na mfuko wa dharura ni hii. Mfuko wa dharura unakusaidia kuto kuingilia malengo mengine. Unapopatwa na dharura, lazima kuna vitu ambavyo vinaendelea. Yawezekana kuna biashara unayoifanya, yaelekea kuna project ambayo unaifanya, yawezekana kuna ujenzi unafanya, au kuna pesa inahitajika kwa ajili ya mtoto kwenda shule. Lakini sasa ili uweze kuendelea na malengo hayo mengine, lazima uwe na pesa uliyoweka pembeni kwa ajili ya kutatua dharura kama hizi. Sasa kama hauna pesa uliyoweka pembeni, ina maana hayo malengo mengine yote itabidi uyasimamishe, na pesa ambayo ulikuwa umeiandaa kwa ajili ya malengo yale iende ikatatue tatizo lile.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Lakini tipu nyingine ambayo ni kubwa na muhimu ni uwepo wa mfuko wa dharura unakusaidia kujikinga dhidi ya mikopo mibaya. Watu wengi wanajikuta wanaingia kwenye mikopo mibaya yenye masharti magumu kwa sababu tu wamepatwa na changamoto. Kapatwa na changamoto na hana chochote ndani alichokihifadhi kwa ajili ya changamoto kama hizo, anajikuta lazima akubaliane na masharti yoyote ya kimkopo ambayo yanatolewa. Lakini sasa kumbe angeweza kuwa na mfuko wa dharura, asingeweza kuingia kwenye hayo madeni, asingeweza kuchukua mikopo ambayo inakuwa na masharti magumu. Kwa kuwa na mfuko wa dharura, ule ni mkopo unaojikopesha mwenyewe ambao hauna riba na una masharti mepesi. Lakini tipu nyingine ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuwa na wewe kuwa na mfuko wa dharura, inakusaidia kuwa na tabia ya uwekezaji. Unajifunza kuweka akiba.
Kama tulivyoongea toka mwanzo kwamba ili uwe na mfuko wa dharura inabidi udundulize kutoka kwenye vyanzo vingine vya mapato ambavyo ulikuwa navyo, ujizuie baadhi ya maeneo ili uweze kuanzisha mfuko huu. Kwa kuweza kufanya hivyo utakuwa umetengeneza tabia ya kuanza kuweka akiba, tayari umeanza kutembea kufata hatua za kiuwekezaji ambazo bila kuwa na uwezo wa kuwekeza, bila kuwa na uwezo wa kuweka hela pembeni hata kama unahitaji, huwezi kuweza kuwekeza.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Lakini tipu nyingine ambayo ni muhimu sana kuhusiana na uwepo wa mfuko wa dharura, mfuko wa dharura unakusaidia kuwa na amani ya moyo pale unapofanya kazi zako. Kwa kutambua kwamba una pesa iliyopo kwa ajili ya kutatua majanga, kwa kutambua kwamba una pesa ambayo chochote kikitokea ipo hela ya kuanzia, na imani hapo kazini kwako au kwenye biashara yako au chochote unachokifanya utakifanya kwa weledi na bila uoga, kwa sababu unatambua lolote ambalo linaweza likakutokea utakuwa na uwezo wa kulifanyia kazi.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Lakini tipu nyingine ambayo ni ya msingi sana katika kuwa na mfuko wa dharura kwa kila mmoja, inakusaidia kuachana na matumizi yasiyo ya msingi. Mara zote watu wengi wanashindwa kuwa na mfuko wa dharura. Ukiwaangalia wanachokifanya, anaangalia pesa aliyoipata halafu anaitafutia matumizi. Sasa kwa kawaida kiuchumi tunasema kwamba matumizi ni mengi, ni unlimited, lakini kipato ni limited. Kwa mara zote matumizi yakishindana na kipato, anayeshindwa ni kipato. Kwa hiyo ili uweze kubaki na hela yoyote lazima ujibane kwamba kipato changu hiki, matumizi ambayo nitatumia ni haya pekee, haya mengine ninayaacha. Kwa kuwepo na kitu kinachokufanya uweze kubakiza hela kama mfuko wa dharura, utaanza kukufundisha kwamba matumizi ni mengi na kipato ni kidogo. Hivyo cha kukicontrol kati ya hivi vitu viwili ni kipato chako. Tipu nyingine ambayo ni muhimu au inakupa umuhimu wa wewe kuwa na mfuko wa dharura, inakusaidia kufata bajeti. Uwepo wa bajeti ndio msingi wa mafanikio. Bajeti inakuonyesha pesa yako inakwenda wapi. Bila kuwa na bajeti, watu wengi huwa wanasubiria pesa iishe ndo aanze kuangalia imekwenda wapi. Na wanasema bila kuwa na bajeti utajiuliza pesa imekwenda wapi badala ya wewe kuipangia iende wapi. Kwa hiyo baada ya kutengeneza bajeti yako na unatambua kwamba ndani ya kipato cha mwezi huu au wiki hili kiasi fulani inabidi kiende kwenye mfuko wa dharura, na kwa kufanya hivyo tayari utakuwa unajenga tabia ya kuweza kufuata bajeti. Ukiweza kufuata bajeti ni msingi au hatua ya kwanza ya mafanikio ya kifedha na kiuchumi. Kwa uwepo wa mfuko wa dharura unakusaidia kuanza kujifunza hatua ya kwanza ya uwekaji wa bajeti na jinsi gani ya kufata matumizi na sio kufanya manunuzi au kufanya matumizi kwa muhemko au kwa sababu pesa imefika.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Mimi naitwa Gasto Mtweve, mimi ni mwandishi wa kitabu cha Umuhimu wa Mfuko wa Dharura kwako na kwa familia yako na kwa wapendao. Chukua tips hizo za msingi ili ziweze kukusaidia.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.